Kubwa zaidi ni kwa nini tuko hapa, na kubwa zaidi ni kwa nini tumechagua drone. Kwa sababu kwanza tumesema haya mafunzo yaendane na hii siku ya ujuzi kwa vijana ambayo ni siku imetengwa rasmi duniani. Tukasema vijana tuwashirikishe kwenye hii siku ya ujuzi kwa vijana duniani, lakini pia tunaangalia dunia inakwendaje sasa hivi, TEHAMA ndo kitu kikubwa. Lakini cha pili, hizi ndege zisizo na rubani ni eneo mojawapo ambalo linashika kasi kubwa sana kama sekta. Sasa tunaangalia siku hizi kuna harusi zinafanyika, kuna picha zinapigwa, na hizo picha ziwe za na ndege zisizo na rubani, lakini pia hata kwenye nini sinema, the film industry wanatumia drone. Lakini pia nimeambiwa na yenyewe kama ilivyo kwa taksi na bodaboda, pia kuna watu na drone zao wanakodisha. Ina maana kwamba kuna fursa, si ndio? Kwa tukasema kwa mwaka huu, kwa siku ya leo, tuangalie upande huo. Inawezekana kuna maeneo mengine, lakini tukasema tuanze na ujuzi kwenye upande huo. Sasa inawezekana sisi tulioko hapa tusiweze kumudu kumiliki drone yetu, lakini tukiwa na ujuzi kama nilivyosema, kama zilivyo taxi, kama zilivyo bodaboda, sio wote wanaoendesha wanamiliki, lakini wanapata riziki kwa kuajiriwa kwenye maeneo yale. Kwa hiyo hata ujuzi kwenye masuala haya ya ndege zisizo na rubani, especially kwenye masuala ya picha haya, ni eneo ambalo tunaona kwamba ni kasi, tukasema tuanze na hiyo. Ila kikubwa, siku ya ujuzi ya duniani ni ujuzi wa aina yoyote, not necessarily drone skills. Kwa kikubwa ni kuhamasisha vijana kuwa na ujuzi ambao utapelekea huyu kijana kuwa sehemu ya uzalishaji katika jamii. Kijana akiwa na ujuzi hawezi kuwa mzururaji. Hiyo ndio kubwa la msingi, ndio maana tukasema kuwe na siku ya dunia ya ujuzi. Na kupitia hii ukumbi huu, sababu Buni Hub siku tunasema ndio ukumbi mama, kama tunafahamu, umeanza muda mrefu kidogo kama ukumbi wa ubunifu, lakini tulivyoenda mbele tumeamua kwamba sisi tuwe ni ukumbi mama kusudi kusaidia kumbi zingine. Kwa hiyo vijana ambao tunakutana hapa leo, tunategemea wengine fursa wameikosa, lakini inawezekana wataipata baadaye kupitia kumbi zingine, kwa sababu COSTECH tuna mahusiano na kumbi karibu zote hapa nchini. Wale waendeshaji wa zile kumbi karibu wote kwenye miji mingine wanashirikiana na COSTECH, wanashirikiana na ukumbi wa Buni. Kwa hiyo kikubwa niwaombe na kuwasihi kwamba tuwe wasikivu, tujifunze, tuulize maswali, na kama nilivyosema, hizi ndege zisizo na rubani ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi. Ndio maana hata ukiangalia tayari wamesema kwamba inabidi wanaoingia kule wawe na leseni. Maana yake ni nini? Kwenye upande mmoja usalama, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tayari kumeonekana mwitikio ni mkubwa, potential ni kubwa. Ndio maana wakati wakiandaa mafunzo ilibidi waandaaji wawasiliane na mamlaka husika kusudi nao wawepo, mafunzo yakitolewa, mafunzo ambayo yamekamilika, kwamba unapotoka hapa siku tatu hizo umepata mafunzo, lakini pia umeelewa exactly kwamba sheria za nchi zinasemaje, kusudi mwisho wa siku utapata leseni yako, unaweza ukajiajiri mwenyewe, kama vile Dereva wa Uber alivyo, dereva na leseni yake, ukiwa na shughuli anaitwa, anakodishwa, anafanya kazi. Kwa hiyo tunategemea kutoka hapa huyu kwa namna hiyo. Nisingependa kuongea mengi kwa sababu tumechelewa kwenye muda, lakini kikubwa zaidi nirudie kuwapongeza na niseme rasmi kwa maana ya kwamba haya mafunzo ya siku 3 ambayo ni sehemu ya kujenga ujuzi kwa vijana yamefunguliwa rasmi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.